Elezwa. Mimi naitwa Deogratias Nsokolo, ni rais mwenye ara ndogo wa Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania. Taasisi yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inaitwa Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania na ina waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari na inaundwa na Press Club 28, 26 zikiwa katika mikoa 26 iliyoko bara na mbili zinatoka moja Pemba na nyingine Unguja. Kwa hiyo Press Club hizi ndizo zimeunda muungano huu ambao leo ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli yetu hii ya maadhimisho ya 31 ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu pamoja na taasisi nyingine za kihabari ambazo zimejumuika katika hafla hii zinapata na kufanya shughuli zake kwa weledi na kwa maslahi mapana ya taifa letu kutokana na sapoti mbalimbali ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwanza kabisa kutoka kwenye serikali, lakini pia naomba nitambue balozi mbalimbali ambazo zimekuwa zikisaidia sekta ya habari hapa nchini. Moja ya balozi hizo ni ubalozi wa Uswisi, ubalozi wa Sweden, ubalozi wa Marekani na Mheshimiwa Michael Battle ametoka kueleza hapa, lakini pia mkuu wa ofisi ya UNESCO hapa nchini na mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa, ubalozi wa Uingereza na balozi nyingine zote zimekuwa ni sehemu kubwa sana ambapo zinasaidia sekta ya habari hapa nchini kukua na kuwajibika ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nina machache tu ya kukueleza katika hafla hii kwa sababu mengi umekwisha yasikia kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wameeleza. Moja ya mambo ambayo ningependa uyafahamu ni kwamba tangu uwepo wa serikali ya awamu ya sita, sisi kama sekta ya habari imetufanyia mambo makubwa ambayo kwa kweli kupitia kwako naomba umfikishie salamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo amerahisisha na kutusikiliza katika masuala mbalimbali, hali ambayo imepelekea sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambayo yenyewe pamoja na sheria nyingine sisi kama wanahabari tumekuwa tukilalamikia katika vifungu mbalimbali, lakini vifungu 9 tayari vimefanyiwa marekebisho, na naomba nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali. Lakini pamoja na hayo bado kuna vifungu 12 ambavyo tunaona kabisa vinakwaza uhuru wa habari, navyo tungependa vifanyiwe marekebisho ikiwezekana kabla ya mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, vyombo vya habari hapa tulipo tuna mjumuiko kama nilivyosema kutoka mikoa yote ya Tanzania, lakini tunao wahariri wa vyombo vya habari na mwenyekiti wake Balile Deodatus yuko pale. Tunao Misatan, tunao TAMWA na taasisi nyingine za kihabari. Hawa wote, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari wanakabiliwa na changamoto kubwa sana ya kiuchumi. Kwa hiyo sisi ukituona hapa tumependeza na suti zetu, pengine ni kwa sababu ya uwepo wako tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, taasisi na vyombo vya habari zinaidai serikali zaidi ya shilingi bilioni 18. Fedha hizi ni za muda mrefu, zimekaa muda mrefu. Fedha hizi kuwepo kwenye serikali zimeteteresha utendaji kazi wa vyombo vya habari kwa kiasi cha kuathiri maadili katika taaluma yetu. Nasikitika nayasema haya huku tukiwa na vijana wadogo ambao wanatoka vyuo vikuu na vyuo vya kati, wapo katika ukumbi huu. Wakisikia haya pengine wanaweza kuvunjika moyo, lakini sina nia ya kuwavunja moyo vijana wetu. Someni, Sisi tunapigana, wakati sisi tunamaliza, serikali itakuwa imetenda jambo na nyinyi mtafanya kazi katika mazingira sahihi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni matarajio yangu na matarajio ya wanahabari hawa kwamba kabla awamu hii ya kwanza ya Mheshimiwa Samia kumalizika, deni letu hili la shilingi bilioni 18 litakuwa limelipwa, ili na pengine kwa sababu bajeti ya serikali ndio ipo sasa inatekelezeka, inachakatwa na Bunge, basi hizi fedha zikiwa zimelipwa, manake Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2025, mwaka wa uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sote tutaingia kuitafuta serikali yetu tukiwa bila ya kinyongo chochote, tukiwa tumemalizana na tunaanza upya kusaidiana nanyi kuitafuta serikali. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli tufanyie wepesi katika hilo ili nasi tuweze kusaidiana nanyi katika kulinda amani ya taifa letu ambayo mara zote tumekuwa tukifanya hivyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala jingine ambalo ningependa kuzungumza hapa ni swala la ulinzi na usalama wa waandishi wa habari hapa nchini. Waandishi wa habari ikiwa ni pamoja na mimi ambaye ni ripota kutoka mkoa wa Kigoma, tumekuwa tukifanya shughuli hizi katika mazingira tofauti tofauti, na msanii nguli kabisa ameeleza hapa baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Sasa changamoto tunazokutana nazo katika mikoa mbalimbali, hasa sisi tunaofanya kazi field kabisa kwenda vijijini na kadhalika, ni pamoja na swala zima la usalama kwa waandishi wa habari ambao linatutatiza katika maeneo yetu. Kwa sababu tuko na mtendaji mkuu wa serikali ambaye ni wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naomba niseme utashi wa kiongozi mkuu wa nchi, ni matarajio yetu sisi kama waandishi wa habari utashi ule ushuke hadi katika ngazi ya chini ya kwenye mamlaka za wilaya na halmashauri, waone nia njema kabisa Mheshimiwa Rais kustawisha uandishi wa habari hapa nchini. Kwa sasa katika baadhi ya maeneo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hali haiko hivyo. Bado waandishi wa habari wanasakamwa, wanatolewa vitisho, wengine wanapigwa, wengine wanaachwa kwenye misafara na adha kadha wa kadha. Hii yote ni kutokana na waandishi wa habari kutoa kasoro katika maeneo ya watawala hao. Hali hii sisi tunaamini kama waandishi wa habari, sisi ni sauti ya wanyonge na huo ndio wajibu wetu wa msingi. Sasa tukiwa kama daraja la wananchi wa kuifikishia serikali changamoto mbalimbali, ni matarajio yetu kwamba serikali itakuwa tayari kusikiliza, na sio Mama Samia tu mheshimiwa asikilize. Tunatarajia wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wawe kwenye ukurasa mmoja wa kusikiliza kero za wananchi na kuona sisi ni msaada katika kuchochea maendeleo katika maeneo yao ya utawala na sisi sio adui. Ni matarajio yangu Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba maelekezo mbalimbali ya serikali waheshimiwa hawa watayafanya na sisi kutufanya tufanye kazi katika mazingira sahihi kabisa. Na nikieleza hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi hawa sio wote, wapo viongozi wanafanya vizuri sana, na pengine wakiongoza na Mheshimiwa Senyamule mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma na Mheshimiwa Ndengenye mkuu wa mkoa wa Kigoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo jingine dogo tu ambalo ningependa kuzungumza hapa ni juu ya bima za afya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asilimia 80 ya waandishi wa habari wa Tanzania hawana ajira, lakini kibaya zaidi hawana mikataba ya kazi katika taasisi au vyombo vya habari wanavyofanyia kazi. Kwa maana hiyo ujira wao haueleweki, na katika mazingira hayo hawana uwezo wa kujitibu pale wanapopata changamoto za kiafya. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya uliweza kusaidia katika miaka ya nyuma kututengenezea kifurushi maalum cha bima kwa waandishi wa habari, ambapo tulikuwa tukitoa shilingi 100,000 na tukiweza kutibiwa. Sisi tulikuwa pamoja na kundi la watu walio katika ushirika, bodaboda na kadhalika. Lakini kwa bahati mbaya sana na bila kutushirikisha, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umeondoa utaratibu huo na kutufanya tuelekee kwenye kundi la wote, Kundi ambalo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi waandishi wa habari ambao hatuna mishahara, hatujalipwa muda mrefu, tuna changamoto nyingi ambazo hata kaka yangu Mheshimiwa Nape anazifahamu. Tunashindwa kumudu changamoto za kiafya tunapozipata kwa sababu hatuna bima ya afya, na tunaomba kupitia kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu utaratibu ule urejeshwe, na tuko tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya yote niliyoyataja hapa mbele yako yanatatiza maadili ya uandishi wa habari. Hivyo yote yachukuliwe kwa uzito unaostahili ili maadili ya uandishi wa habari yarejee katika hali ya kawaida, na mivutano mbalimbali katika taifa letu ambalo tunalitakia amani, na sisi tuko tayari kuhakikisha amani ya nchi hii inalindwa, lakini changamoto zetu tunaomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu zipewe kipaumbele. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naomba nichukue fursa hii kumalizia kwa kushukuru sana kwa kuja kushirikiana nasi katika maadhimisho haya. Hii ni heshima kubwa sana kwetu umetupa, kwa sababu tunatambua una majukumu mengi sana ya bunge na mengine, ikiwa ni pamoja na kuwashughulikia wale mchwa ambao wanatafuna fedha za halmashauri. Pale Kigoma na kule Mara tumeona umefanya hivyo na maeneo mengine. Tunaomba uendelee na kazi hiyo, na sisi tunakutia moyo, utupe meno ili tushirikiane na wewe na kukupa taarifa mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu ambalo tunalipenda sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na waandishi wa habari wenzangu.
Asante sana mwenyekiti wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari, Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu na jukwaa kuu, naomba sasa nimkaribishe mtendaji mkuu wa UTPC kwa ajili ya kuja kusoma maazimio ya shughuli yetu ambayo imeanza siku chache zilizopita. Nakukaribisha sana ndugu yangu Kenneth.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, washiriki wote, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Yafuatayo ni maazimio ambayo tumeafikia katika maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani mwaka 2024. Maazimio haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yamefikiwa na washiriki wote yakiongozwa na kamati nzima ya maandalizi ambayo kama ambavyo yamesemwa ni kutokana na hao hapo unaoona kwenye bango, lakini kwa sababu watu wameweka nguvu kubwa, muda na kila kitu, si dhambi nikawataja kama mimi kama mwenyeji pia kwa maana ya kuwashukuru. Mwenyekiti, maazimio haya yameratibiwa na kamati ya maandalizi ambayo inaundwa na Umoja wa Mataifa, MCT, OJEDACT, TAMWA, IMS, BBC Media Action, JET, TF, Elimika Weekend, TMF, Misatan, UNICEF, DW Academy, Jamii Forums, Nukta Africa, Twaweza, Tadio, Legal and Human Rights Center, Jeuta na RSF. Hawa ndio wameratibu discussion mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea ambazo zimetufikisha kwenye maazimio haya. Sasa naomba niyasome, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi waandishi wa habari wa Tanzania tulioshiriki maadhimisho ya 31 ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani jijini Dodoma kuanzia tarehe 2 hadi 3 2024, tumejadili masuala mbalimbali yanayohusu tasnia ya habari katika mawanda yafuatayo. Moja, mjadala wa kimkakati kwa maana ya kwamba uandishi wa habari kwa maendeleo. Lakini mjadala wa pili ilikuwa ni sera, sheria na mazingira ya kazi. Eneo la tatu lilikuwa ni vyombo vya habari na masuala ya jinsia. Eneo la nne lilikuwa ni hatima ya tasnia ya habari. Eneo la tano ilikuwa ulinzi na usalama wa waandishi wa habari. Eneo la sita lilikuwa ni vyombo vya habari, akili mnemba na maendeleo ya teknolojia, na eneo la saba lilikuwa ni vyombo vya habari na haki ya mtoto. Kwa kauli moja tumeazimia yafuatayo kuzingatiwa kwa ustawi wa sekta ya habari nchini. Moja, kwa serikali. Maazimio haya yamegawanywa kwa wadau mbalimbali. Kwa serikali tumeazimia yafuatayo. A, serikali iendelee kujenga mazingira rafiki na salama kwa vyombo vya habari kufanya kazi kwa uhuru. B, serikali iongeze uwazi katika kuendesha shughuli zake ili kukuza uwajibikaji. C, Serikali isimamie sheria za kazi ili kulinda haki za wafanyakazi wa sekta ya habari. D. Serikali itunge sera ya matumizi ya akili mnemba nchini ili kusaidia matumizi bora ya teknolojia hiyo. E. Serikali irekebishe sheria ya takwimu kuhusu kufanya tafiti ili kuondoa vikwazo dhidi ya uandishi wa habari za uchunguzi. F. Serikali iendelee kuifanyia marekebisho sheria ya huduma za habari ili kuondoa vifungu vinavyokwaza uhuru wa habari. G. Serikali ipitie mtaala wa mafunzo ya walimu ili kuwajengea uelewa wa madhara ya adhabu ya viboko na faida ya adhabu mbadala kwa watoto. H. Serikali ipitie sheria, kanuni na miongozo ya adhabu ya viboko ili kuanzisha mfumo wa adhabu mbadala. Kwa upande wa Bunge tumeazimia yafuatayo. Bunge litenge muda wa kutosha kwa ajili ya kupokea na kusikiliza maoni ya wadau wakati wa mchakato wa kutunga au kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali zikiwemo zinazohusu sekta ya habari. Kwa taasisi za kihabari na wadau tumeazimia yafuatayo. Taasisi za kihabari kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi watengeneze mkakati maalum kuhusu ulinzi na usalama kwa waandishi wa habari kuelekea uchaguzi. B. Taasisi za kihabari na wadau kushirikiana kuandaa mpango wa kitaifa kuhusu ulinzi na usalama wa waandishi wa habari Tanzania, kwa maana ya National Plan of Action for Safety and Security of Journalists in Tanzania. C. Midahalo ya ulinzi na usalama wa waandishi wa habari iongezewe wigo kwa kuwashirikisha wadau wengine wakiwemo vyama vya siasa, viongozi wa serikali na wamiliki wa vyombo vya habari ili kuimarisha usalama wao. D. Taasisi za kihabari ziendelee kuwaelimisha waandishi wa habari kuhusu sheria za habari na kuwajengea uwezo wa ulinzi na usalama ndani na nje, kwa maana physical and digital security. Taasisi za kihabari zijenge ushirikiano na wataalamu wa masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi ili kusaidia uandaaji wa maudhui yenye ujumbe sahihi kwa umma. Kwa upande wa vyombo vya habari tumeazimia yafuatayo. Vyombo vya habari na waandishi wa habari wazingatie maadili na miko ya uandishi wa habari kuelekea uchaguzi. B. Vyombo vya habari kwa kushirikiana na wadau mbalimbali nchini wawezeshe rasilimali fedha, ujuzi, maarifa na vitendea kazi ili kuwajengea waandishi wa habari wabobezi wa habari za mabadiliko ya tabia ya nchi. C. Vyombo vya habari vitengeneze mikakati ya kibiashara inayozingatia matumizi na maendeleo ya teknolojia ya kidijitali katika tasnia ya habari. D. Vyombo vya habari vinavyotumia teknolojia ya akili mnemba kuzalisha maudhui viweke wazi, kwa maana ya attribution, kwa hadhira yake. E. Vyombo vya habari viwajengee uwezo wa kutumia akili mnemba waandishi wa habari na wazalishaji wa maudhui. F. Vyombo vya habari viwekeze kwenye matumizi ya kidijitali ili kudhibiti taarifa za uongo zisizo sahihi na potofu. G. Vyombo vya habari viongeze mikakati ya kuripoti habari zinazohusu maendeleo endelevu, kwa maana ya Sustainable Development Goals, kwa ustawi wa nchi. Kwa upande wa waandishi wa habari wenyewe tumeazimia yafuatayo. Moja, waandishi wa habari waendelee kuzingatia miiko ya taaluma yao hata katika mabadiliko ya teknolojia, kiuchumi, kisiasa na kijamii. B. Waandishi wa habari watoe taarifa pindi wanapopatwa na madhila ili waweze kusaidiwa. C. Habari za mabadiliko ya tabia ya nchi zizingatie muktadha wa kijinsia ili kuonyesha fursa na athari zake kwa makundi ya wanawake, watoto, watu wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum. D. Waandishi wa habari wajiongezee maarifa na ujuzi ili kuzalisha maudhui bora. E. Waandishi wa habari na taasisi za kihabari waungane wawe na sauti moja kupigania haki za waandishi. F. Waandishi wa habari wapewe mafunzo ya athari za viboko dhidi ya ustawi wa watoto. G. Waandishi wa habari waandike habari za kushawishi jamii kutambua madhara ya viboko dhidi ya watoto ili ibadili mtazamo juu ya adhabu hiyo. Kwa taasisi za elimu ya waandishi wa habari tumeazimia yafuatayo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Vyuo vinavyotoa mafunzo ya uandishi wa habari nchini vianzishe kozi fupi zitakazowajengea uelewa na elimu sahihi wanahabari kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi na mbinu za kihabari za kuripoti masuala hayo kwa kina na usahihi. B. Vyuo vya uandishi wa habari viongeze ushiriki wa wanafunzi wa tasnia ya habari katika makongamano ya habari Na mawasiliano ili kuwajengea maarifa ambayo hawapati wakiwa vyuoni. Kwa wadau wa maendeleo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeazimia yafuatayo. A, wadau wa maendeleo waendelee kutenga rasilimali fedha kwa ajili ya kuwezesha programu mbalimbali za kihabari kama vile mafunzo kwa ajili ya kukabiliana na adhabu ya viboko, usalama wa waandishi wa habari, uandishi wa habari za uchaguzi na mabadiliko ya tabia ya nchi, uelewa wa maendeleo endelevu kwa maana ya Sustainable Development Goals. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa siku ambazo tumekuwepo hapa, haya ndiyo ambayo tumeazimia, ambayo tunaamini kwamba yakitekelezwa yatakwenda kujenga mazingira wezeshi kwa waandishi kuweza kufanya kazi zao vizuri. Naomba kuwasilisha. Asante sana.